Video hii imeletwa kwenu na Zanzibar Cambridge Academy, skuli bora kwa kijana wako. Tunajifunza na kufurahi pamoja.
Bwana Kombo, Pemba ni raha, Pemba ni furaha, Pemba ni faraja. Hili shamba lote unaloliona ni la mtu mmoja, lakini kitu ninachojiuliza maswali mie, mtu yuwaweza zichuma hizi karafuu yukapata milioni si chini ya 50, halafu ikitimia miezi 8 cha maana alichokifanya hana shilingi 100 kununua daga hana. Najiuliza hizi pesa wazipeleka wapi hawa, au wana mizimu?
Kweli bwana Mau, lakini nilikuwa nina jambo langu nataka nikuhadisie. Ukitokana na yote hayo, juzi hii mikarafuu unaosema, nilitoka na safari zangu nikaja nikawakuta vijana wanachumia karafuu zangu, lakini hawa jamaa nilipowatokea kichapo nilipata na karafuu zangu zilichukuliwa.
Sasa wewe ukitaka vipi?
Mie kwanza wale vijana naona ni masheheshehe, lakini nilikuwa nataka niwalipize.
Kama walivyokupiga Bwana Kombo hao, kama walikupiga wewe, basi si watoto, ni watu wazima, na mtu mzima hapigwi hadharani watu wakaona.
Naam
Mtu mzima yuwapigwa kijitu kizima. Hapo pawe na ujanja, pawe na mbinu, mipango ya kulifanya hili. Ni vijana gani waliokupiga?
bwana, ni vijana wakaa hapo langu jicho,
Kama ni wale wanzoya nshawajua, wale ni matapeli, na tapeli hana kazi aliyokuwa haifanyi. Kwanza hujifanya hivi kusomea somea, wale wajifanya mashehe. Sasa
ndio
mipango haidumbwi, mipango wala haizungumzwi hadharani, kila mmoja akajua haianikwi.
haidumbwi. Sawa
Bwana Kombo, ili niachie mie
sawa,
ubani unao?
ubani nao.
Haya.
Bwana Ashrafu, nimekuita hapa. Kuna jambo tena, jambo kubwa, jambo la manufaa.
We.
Ehe. Bwana, nimekutana na kijana akanambia nyumba yake ina matatizo. Nyumba yake ina mauzauza.
Ah.
Kwa hiyo nimtafutie mtu wa kuweza kumsomea. Nikakaa nikaangalia, nikaangalia, nikaona hakuna msomaji isipokuwa mimi mwenyewe pamoja na Ashrafu.
Sasa miangu, mimi na wewe si waganga. Toka lini na kusomea?
Ashrafu, Ashrafu, usitaki kufanya ujinga mbele ya kazi. Ashrafu, wewe mganga tangu nazaliwa.
We.
Mimi binafsi yangu nimemwambia, mimi nishachana sana vijuzuni nilivyokuwa chuoni, nishamaliza msaafu, kwa hiyo swala hilo ni swala la kawaida.
Eh? Ndio.
Tena Ashrafu weye sasa hivi watakiwa, kwa sababu siku zote Ashrafu ni mpambanaji, mpiganaji, mtu ambaye haogopi kushindwa.
Ndio. Ndio. Ah, hakuna kuogopa.
Sasa unataka wapi unafeli Ashrafu?
Basi sawa. Mimi nadhani tusilaze damu kama kwenda twende.
Ehe, kweli. Sasa Ashrafu, shetani akiona kofia na kanzu anakimbia.
Eh. Anakimbia mbio nyingi.
We bismillah huijui?
Bismillah najua.
Alhamdu huijui?
Naijua mpaka mwisho.
Tushamua shetani.
Pesa si anazo?
Anazo.
Hatu nzetu.
Ashrafu, nisikilize.
Ndio.
Kila kitu nishakeka sawa.
Tayari kila kitu.
Mashetani wote nishawafunga vipembeni.
Mimi nakukubali. Eh.
Tumeelewana eh? Sasa nataka upite ndani ukakague kague. Tumeelewana? Hicho ndio kilichobakia kwako.
Sasa wewe mwalimu kushamaliza kila kitu. Mimi mwanafunzi nikafanya nini?
Ashrafu, unafeli. Huu walimu haupatikani kirahisi rahisi tu. Nenda ndani ukakague Ashrafu. Mimi kazi yangu ilobaki ni moja tu, kuwatia katika chupa.
Haya. Naenda mimi.
Haya, nenda. Na ukitoka upige kelele.
Mama, haya, yala, nakufa mimi.
Mpatie mtoto wako elimu iliyo bora. Mlete Zanzibar Cambridge Academy. Tupigie simu kwa maelezo zaidi.